Can say what you want to say in reference to the letter.
Baada ya miezi ya uchunguzi, kamati ya bunge kuhusu uwekezaji imebaini kuwa watu watatu, Bruce Odhiambo, Catherine Namuye na Muriuki Ngamau, wachukuliwa hatua za kisheria zikiwemo kushtakiwa na kutakiwa kurejesha fedha au mali iliyonunuliwa kwa pesa za wizi kutoka kwa hazina ya vijana. Bruce Odhiambo huenda akakabiliwa na mashtaka matano yakiwemo kupanga njama ya wizi pamoja na Namuye. Odhiambo akitakiwa kutoa shilingi milioni 3.3 alizopokea kutoka kwa Ngamau kulingana na stakabadhi za benki. Odhiambo ambaye alielekeza usimamizi wa hazina ya vijana kumnunulia gari aina ya Prado kwa bei ya shilingi milioni 12.6 anatakiwa kutozwa shilingi 800,000 zikiwa gharama ya mafuta na matumizi ya gari hilo pamoja na shilingi 200,000 ambazo kampuni ya Toyota Kenya inatoza kufanyia gari hilo marekebisho. Tayari Odhiambo amerejesha gari hilo. Ikizingatiwa Namuye ndiye aliyekuwa afisa mkuu wakati gari hilo liliponunuliwa Agosti mwaka 2014, kamati hiyo ya bunge inataka Namuye achunguzwe na kushtakiwa kwa hatua zake kuwezesha ununuzi huo. Namuye anakumbwa na mashtaka mengine 7 yakiwemo kutozingatia kanuni za ununuzi wa umma alipotia saini mkataba wa kuandaliwa kwa mfumo wa teknolojia, kandarasi iliyotolewa kwa kampuni ya Corundum na kuwa chanzo cha wizi huo. Wengine waliotajwa na kamati wakitakiwa kuchunguzwa na kushtakiwa ni watu au kampuni ambazo zililipwa na Ngamau kupitia akaunti ya kampuni yake katika benki ya Standard Chartered. Baadhi yao ni Yogesh Badwar anayesemekana kupokea 800,000, Dishad Mohamed aliyepokea shilingi milioni 2.2, huku wakurugenzi wa kampuni ya Industries D Amico pia wakituhumiwa kwa kupokea malipo ya shilingi milioni 10.2. Bunge la Kitaifa linatarajiwa kujadili ripoti hiyo, na ikiwa itaidhinishwa ilivyo, basi taasisi mbalimbali za kupambana na ufisadi zitatakiwa kuchukua hatua za kuwashtaki watuhumiwa na kutoza mali ya waliotajwa kwa muda wa miezi miwili baada ya kuidhinishwa. Sam Gituku, Citizen Nipashe.